Cha kwanza yametupa furaha, tumekutana vijana wengi, yanatupa hamasa, pia yanatujengea kuwa na ndugu, kuwa na marafiki. Tumekutana vijana wengi wengi kutuinua vipaji, kitu kama hicho. Wilson tumshukuru, kaangalia mbali vijana kutukutanisha. Hatuna sababu nyingi, ila tunamshukuru ili hata siku nyingine apate moyo tena atuwekee tena mashindano ili vijana wote tuendelee kukutana. Viwanja imekuwa ni shida. Pia kuna muda mwingine wengine hawana vinani, hawana pesa, watusaidie pia. Kuna muda mwingine watusaidie hata viatu vya mpira, kitu kama hicho.
Mimi nafikiri ni jambo jema kwa maana wote tunajua kwamba mchezo ni ajira, mchezo ni umoja, lakini mchezo unawafanya vijana wadogo waache kutoka katika kutumia madawa ya kulevya. Hivyo tunawashukuru kwa hao ambao wanatuletea michezo hii, na tunaomba kama kuna wadau wengine wa soka basi waendelee kwa ajili ya kukoa kizazi cha kesho. Wadau wa michezo ningependa kwamba waje kwa wingi, kwa kuwa tumeona mwanzo Mr. Wilson Mkama ametuanzishia, basi ningependa wadau waje kwa wingi ili tuweze kuwa bora zaidi na vifaa viwe vingi, kwa maana vijana wapo wengi, na sisi kama Bunda DC tunasema kwamba tuko na pamoja na Wilson Mkama pamoja na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa hiyo naomba viongozi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuinua michezo katika wilaya ya Bunda DC.
Kuhusu swala la ari, tuna vijana wadogo wadogo wanaochipukia. Nadhani kama unavyoelewa sasa hivi football ni ajira. Kwa hiyo vijana wadogo wadogo wana ari kubwa, wana ari ya kuonyesha uwezo wao ili waweze kupata fursa kuendelea mbele na maisha ya soka. Ni jambo jema, ni jambo jema na mara nyingi inatokea mara chache sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo natoa wito kwa wadau wengine wa soka na wao pia waweze kujitokeza ili kuweza kudhamini mashindano kama haya, lakini pia nimpongeze Mr. Wilson Mkama kwa namna ambavyo amejaribu kugharamia hizi na kusimamia hii shughuli. Kwa ukanda wetu sana sana tunaweza tukazungumzia mazingira na vifaa. Ndio changamoto kubwa, viwanja havitoshi, lakini pia hata vifaa kama vile mipira, jezi ni changamoto kubwa. Ni wadau tu wa soka wajitokeze waweze kudhamini vijana, waweze kuonyesha namna gani wanaweza kuwasaidia vijana kupata hivi vifaa ili waweze kujiendeleza.
Asante. Na mashindano haya kwa mazingira yetu kwa kweli yamekuwa na umuhimu mkubwa sana. Tunashukuru sasa vijana tumeanza kuona fursa, vijana wanaweza wakaingia katika mchakato mzima wa kufahamu soka sasa, na tumeona baadhi ya vijana wakionyesha uwezo kupitia mashindano haya. Kwa hiyo tunashukuru sana kipekee Samia rais wetu kutengeneza platform nzima hii kwa maana ya kupeleka michezo hii kwa vijana. Lakini tunamshukuru sana ndugu yetu Wilson kwa maana ya kutumika kama platform kwenye michezo kwa vijana. Tunaamini michezo itakuwa bora zaidi na vijana wanapata fursa kupitia michezo. Asante. Mpaka sasa tunao vijana wengi katika nafasi tofauti tofauti, kuanzia ma defenders, kuna midfielders, kuna top strikers ambao tunawaona katika mashindano haya. Kwa hiyo kwa mazingira ya mashindano haya tumeona vijana wengi wana ubora na wanaweza wakafika mbali kupitia fursa kama hizi. Ni kweli viwanja vyetu sio rafiki sana katika michezo. Hivyo sasa tunatoa rai sisi kama wadau huku chini, tunaomba serikali sasa itambue kuja kuona huku chini pia kuna vipaji, lakini pia viwanja vyetu hivi ambavyo viko ngazi ya kata vitazamwe, hivi virekebishwe kupitia mifumo hii ili tuweze kuwa na mpira mzuri zaidi katika maeneo yetu.
Uwepo wa mashindano haya, kwanza tunashukuru mashindano haya yameleta hamasa kwa vijana, yanakuja kuinua vipaji vya vijana wanaochipukia. Kwa hiyo tumeyapenda na tunaomba kama wadhamini wapo basi waendelee kuongezeka ili tujaribu kuwavuta hawa vijana. Cha kufanya, tunaiomba serikali ijaribu kuwekeza hata huku chini huku vijijini, vipaji viko vijijini. Tuna vijana wazuri vijijini, sasa wanakosa watokeje chini. Kwa hiyo tunawaomba serikali na vyama vya michezo vijaribu kuja hadi chini ili kuwainua hawa vijana walioko vijijini kabisa. Tusiangalie tu mijini na senta kubwa kubwa, tuna watu wazuri huku chini. Viwanja si rafiki. Viwanja vingi tunavyocheza ni hatari kwa usalama wa wachezaji wetu. Kwa tunaomba kama inawezekana basi viweze kuboreshwa. Upande wa vitendea kazi hali kadhalika, tunacheza mipira iliyokwisha ambayo hata imekosa haina balance yoyote. Kwa hiyo tunaomba vitu kama hivyo, viwanja na vitendea kazi viweze kuboreshwa.